Kwa mimi juhudi zangu ndio zimenifikisha hapa. Nashukuru Mungu. Kule nyumbani kidogo wazee nimewatoa kwenye kale kanyumba kamekaa upande hivi, kanauliza wazee ni waue leo au kesho. Kwa kidogo mazingira yale nikiyabadilisha. Nashukuru Mungu mjini huku naishi kwangu maisha na nini. Sio kama najisifu sana, lakini kuna kitu ambacho hatua niliyotoka mpaka hapa nilipo bado naweza nikasema kwamba ni Mungu amefanya. Na katika kila kitu, hata kama unakutana na changamoto, basi ziwe sehemu ya kujenga zaidi. Kukamatwa polisi kama nilivyosema, tumekamatwa sana, kuwekwa ndani. Nimewahi kutuhumiwa na rafiki yangu Korumba kwamba tumevamia kituo cha polisi, tunataka kukichoma moto. Kipindi fulani kituo cha polisi cha Sakina. Polisi walikuja, nyie mnajua polisi, nyie mnaonaga polisi wakipita na sare moja moja. Polisi walikuja, zilikuja PT tatu, zote zikiwa zimejaa polisi wenye silaha wote. Kwa sababu wakati limetokea tulikuwa tumeenda kuwatetea watu fulani walikuwa wanaonewa. Na aliyekuwa anaonea walikuwa ni hao migambo ambao wanakaa kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wanagombana, akawa ameshika mkanda wa kamera ya Korumba. Sasa yule haachii, yule achii asiachii. Wakawa wanavutana wanavutana mpaka wakaingia ndani ya kituo cha polisi. Tukamkuta dada mmoja akapiga radio call. Afande, over, over. Kituo cha polisi kinataka kuchoma. Sasa kwa sababu wananchi waliona kwamba tunawatetea watu, wakawa wamejaa pale nje ya kituo cha polisi. Wakawa wanasema waachieni hao waandishi. Nakwambia dakika 0 zimekuja gari tatu zikiwa na nani. Tukakaa, tumepita mengi ambayo leo ndio yanaendelea kutujenga zaidi. Leo ukienda kokote ukisema bwana mimi ni Kusaga mwandishi wa Wananchi. Leo muulize Korumba hakamatwi na trafiki. Hauli, mimi mara mwisho kuulizwa leseni ya sijawahi. Kifika, ndio wewe bwana nani. Kwa hiyo kuna faida sana ya kuwa maarufu, kwa huo maarufu usijulikane kwa ubaya, ambao maarufu huo utakusaidia. Sawa sawa, eh? Kwa jamani, mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi sio mtu wa kutengeneza sana kukumbuka hayo ya nyuma, lakini kwa uchache tu ni hayo ambayo leo Mwenyezi Mungu tunamshukuru zaidi.